Tumekuja hapa tumeambiwa una dili unapewa hapa na tajiri mmoja kutoka nje ya nchi, tukasema si mbaya na sisi tukutembelee. Kwanza uko poa kama kawa?
Mimi niko fresh kama kawa.
Tunaona matatizo yanakusogelea lakini pia deals zinaongezeka. Hongera.
Yeah, wakati wa Mungu ndo sahihi.
Sauti imeenda wapi tena?
Sote imeisha wakati tuna shoot shoot nini, si unajua tena.
Okay.
Yeah.
Kumbe ulikuwa unashuti?
Yani bwana shoot.
Nakumbuka kuna taarifa ilisambaa kwamba wewe na ndugu yako Kicheche mlichukuliwa, na hiyo ni kwa mujibu wa COSOTA, bodi ya filamu Tanzania.
Bodi ya filamu.
Bure filamu.
Yes. Ile ilikuwaje kwanza?
Walimkamata kama wiki mbili nyuma yeye kwanza.
Walimkamata sio wewe? Oh, okay.
Walimkamata yeye akatokaga, nikaja nikawa natafuta mimi pia. Lakini mimi nipo mkoani na nipo na shoot Snake Boy. Kwa hiyo wakanifuata. Waliponifuata, wakanikamata, wakanieleza kisha wakanikamata pia. Wakanilaza kwa siku hiyo, kesho yake jambo likaisha.
Okay, na tatizo lilikuwa ni nini?
Tatizo ni tulikuwa hatupeleki kazi kukaguliwa. Unajua sisi tulikuwa tunafanya tu kikawaida kawaida. Tunafanya, tunaposti, tunafanya, tunaposti. Kumbe kuna utaratibu. Tunabidi tupeleke kazi ikaguliwe kisha ndo tuposti.
Okay. Lakini sasa hivi mambo yameisha. Okay.
Clam, mimi nimefanikiwa kufika sehemu ambayo unafanyia kazi. Wewe unasema mkoani kule Mlandizi. Ni mbali sana na sio rahisi mtu kama hana direction kutoka kwa mhusika kufika sehemu ambayo uliokuwepo. Ulitoa ushirikiano kwa bodi ya filamu ya wao kufika sehemu ulipo?
Tukio kwanza lilivyokuwa ni kwamba tuliwahi kuitwa bodi ya filamu kwa sababu kuna clip tulitengeneza ilikuwa haina maudhui mazuri. Kwa hiyo baada ya kuitwa tukagawa maelekezo, tukaambiwa tu tunapeleka clip zikaguliwe, lakini hatukufanya hivyo. Kwa hata walipokuwa wanatafuta walikuwa wanatafuta kimya kimya, kwa sababu wangeweza hata kutangaza kwamba tunawatafuta watu fulani na tungenani. Kwa walikuwa wananipigia simu, sasa mimi huwaga sishiki namba ngeni. Kwa hiyo ikawa ni kipengele kunipata, wakaangalia namna yao wao ambao wanaweza kunipata, wakanipata, wakanikamata na tukaenda kituoni, wale ni walezi, tukayazungumza, yakaisha.
Lakini pia haya yote yamekuja mara baada ya wewe kufanya interview na kusema unaingiza B. B alisema B jamani?
Milioni 2 and something tangu aanze.
Ndo, yes, ndo hizo stories za kwamba umekamatwa na nini zikaanza kufika. Kuna namna yoyote ilikuwa inahusiana na mapato yako ya kazi zako?
Sijui, sitaki kuliongelea sana hilo kwa sababu hiyo issue kama nilivyokuambia ilikuwa ni ya muda. Yaani kuitwa sisi bodi tuliitwa muda. Kwa hiyo labda hiyo nini sijui kusema B, kusema nini, hiyo ni vitu vya juzi tu, sidhani kiukweli.
Lakini kiukweli umetengeneza hiyo pesa.
Zaidi ya hiyo pesa na nazidi kutengeneza.
Bado okay.
Yeah.
Clam, kulikuwa na some of blunders, watu walikuwa wanashangaa pia. It was wonders. Watu wengi wanafanya hivyo kama mnavyofanya nyinyi. Wanatengeneza mnaita si short clips, si tamthilia, whatever nyinyi mnajua. Wanafanya wengi. Kwa nini alikuwa Clam na Kicheche?
Kwa nini alikuwa Clam na Kicheche? Hiyo clip ambayo tulitengeneza ambayo ilileta shida ilikuwa ni clip yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimemshirikisha Kicheche.
Okay.
Kwa baada ya siku ndio tukaitwa bodi. Kwa ile kesi ilikuwa inanihusu mimi na yeye pia. Na ndio maana
Ni clip ipi kama unaweza ukatuambia?
haiko vizuri.
Yaani unachohisi kilileta shida ni kipi yani?
Siwezi sitaki kuizungumzia. Naweza nikaizungumzia kama ni matatizo mengine.
By the way, tunataka mshare experience jinsi ambavyo mmejifunza huko na ushare experience pia kwa watu ambao wanafanya hawajapata matatizo, hawajajisajili bodi ya filamu, lakini still bado wanafanya. Nawaambia nini?
Mimi nawashauri wapeleke kazi tu kwa sababu siku ikiwaakia watajua utamu wa Central. Yeah.
Na pesa ambazo tumesikia more than 10 million mnatakiwa kulipa. Mmeshalipa tayari au tayari mnafanya utaratibu wa kulipa?
Labda ukuelewa vizuri, walidai kwamba ukifanya kosa ukikaidi utalipa milioni 1 faini. Kwa hiyo bado itabidi ulipie video. Sasa sisi tuna changamoto ya kulipia video za nyuma, yani video zote zile ambazo zipo inabidi tuzilipie. Siwezi nikataja kiasi gani, lakini kila video inabidi uilipie.
Na kila video ina percentage yake.
Kwa hiyo yani ni lakini sio milioni 10 ambayo tunatakiwa kulipa ya faini. Faini ni shilingi milioni 1 kama walivyosema.
Tulisikia unanunua gari jipya na Ni gari ambayo kila mtu anatamani kuwa nayo. Range ni moja kati ya gari ambayo inaongoza watu kutamani kuwa nayo. Plani zikoje? Maana tulisikia umeagiza mpaka sasa hivi tumeona umeingia na gari ya kawaida kabisa.
Crown ni gari ya kawaida kumbe.
Ya kawaida zipo town.
Mimi nimeagiza, lakini unajua kwenye kuagiza kuna ucheleweshaji na nini. Yeah, kwa hiyo inanibidi nisubiri.
So soon utakuwa na Range.
Soon utakuwa unaponiona unaniona na Range. Hata mimi nimehakikishiwa. Niambiwa 2 weeks itakuwa tayari. Lakini sasa kuna changamoto zinazotokea hapa na pale, unajua kuna usafirishaji. Kuleta kwa watu waliowahi kuagiza nadhani wanafahamu.
Sawa, twende kwenye hii leo kilichotuleta.
Kwa sababu hii sana tunaifanya ni kama biashara. Kwa hiyo chochote kile kitachofanyika kinaleta tija, basi tunakifanya.
Hivi sasa hivi unatumia gari ya aina gani?
Sasa hivi natumia tu gari zangu nyingine ambazo nimewapa wasanii wangu na nini hivyo kama unavyoona nadhani.
Crown.
Kwa hii iliyokuja hii ni miongoni mwa magari ambayo yapo kwenye gereji yako.
Yeah, nilimzawadia tu msanii wangu
Hiyo Mark X si nini?
hiyo Crown.
Hivi ikitokea leo Clam unapewa uongozi bodi ya filamu, kitu gani cha kwanza ambacho unaweza kukibadilisha?
Kibadilisha.
Kitu ambacho naweza kubadilisha. Sijajua kwa sababu mimi sio,
Tumeambiwa tajiri kafika ambaye ana zawadi yako Clam Vevo.
Ndio mhusika wenyewe. Sasa sisi tunafanyaje?
Sasa tumuone kwanza tajiri ama uonane
Tumalize kwanza
Au tuendelee na interview?
na tajiri kwanza ama imekaaje ama tumalize kabisa.
ama tumalize?
nadhani kiongozi anaweza kuongea hapa.
Tajiri
Kiongozi,
Tumalize ama inakuwaje?
asubirishwe bro.
tupe mwongozo kiongozi.
Laida,
Inabidi umpokee bosi.
Tumpokee basi. Basi Clam Vevo unaweza kwenda moja kwa moja kwa ajili ya
Yeye ndo akampokea, si? Clam kwenye gari yake. Mpaka anaiangalia sana gari yake. Clam anamsubiri boss kwenye gari, japo anaishangaa shangaa, hajajua.
jamani, mfungulie.
Amuona mshikaji wake. Oh my God, surprise! Surprise!
Bwana Clam hatimaye amepata gari yake.
Gari yake amefanyiwa surprise, gari yake iliyopata ajali ametengenezewa. So just like that, surprise, surprise. Surprise. Anataka kulia, anataka.
Inakuwaje Clam?
Kuna
Clam inakuwaje? Kama
Kama unajisikiaje bro? Gari yako ndo hii hapa sasa. Akae kwenye gari yake?
Akae kule mbele kabisa.
kaa kule kabisa huko. Raida njoo.
Akae mbele. Mbele ya gari.
Wa ino gari yetu hii. Laida fungua.
Unajisikiaje Clam?
Analia jamani.
Oya, sijui.
Lia, it's okay.
Bana ongea chochote bwana.
Da.
Geuka tupate picha vizuri. Geuka
Nadhani
Da.
kwenye gari yako ili tupate picha vizuri kabisa.
Laida alikwambia kwamba gari utaipata.
Hiyo ni furaha jamani, hiyo ni furaha ya Clam Vevo baada ya kufanyiwa surprise kubwa sana.
Hiyo ni furaha Clam Vevo. Clam kaa hapa basi, kaa hapa.
Tulia Clam.
Nadhani tarehe 20 na kitu. It was like surprise. Tunataka kujua the way ambavyo unajisikia sasa hivi, maana tunaona furaha inakuwa nyingi hadi mwanaume anataka kulia.
Mikazo inakuwa zero. Yaani kwanza hata before nilipokuwa naongea naye kwenye simu leo niliongea naye, aliniambia kuna na si kwanza siku alizozitoa, yani siku alizozitoa ni alisema wiki ngapi tajiri? Wiki 3. Sasa sijui wiki moja yenyewe kama imeisha, unajua. Yaani hata wiki moja haijaisha, kwa hiyo yani niko surprise kinoma.
Bado unamtaka tajiri wa Burundi au ishaisha hapo?
Hivi ni sawa, hebu tuendelee na issue ya gari. Clam, ni muda gani umekaa bila kuona gari yako ndani kwenye macho yako?
Gari ilivyoharibika kwa sababu kwanza niliiweka hivi, nikataka niagize. Kwa hiyo nikaona ni ndio maana uliona nimepitisha muda kidogo. Nikataka niagize, nikaagiza, lakini sasa ndo kama unavyoona mambo ya kuagiza huku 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 muda unatumia mwingi sana. Lakini ikaenda the end of the day nikasema ngoja nipeleke hii kwa Laida, hii inatengenezwa wakati huo naagiza. Kwa hiyo ndo nimeleta, lakini sasa imekuwa surprise unajua.
Mapema sana.
Yeah.
Jinsi ambavyo gari unaona muonekano wake, the way jinsi ambavyo ilitengeneza, ni ulikuwa unafikiri itakuwa hivi au ilikuwa
Sikufikiri, wewe mwenyewe si unaiona mjomba. Sikufikiri kabisa. Ndio maana hata ilipokuja mimi sikujua kwanza kama ni yani Nilikuwa naangalia lakini sikujua ni gari ya nani.
Wakati tumeona wakati gari inafika, ulipofunguliwa mlango umeangalia sana. Alafu nimeona baada ya kusoma hii nembo nadhani uligundua kitu, uligundua nini?
Umeichunguza sana.
Nikasema si gari yangu hii. Yaani kuna namna fulani hivi. Tajiri wa Burundi ana baya.
Sawa, una mpango sasa wa kuagiza hiyo gari nyingine ambayo umeagiza, mpango uko pale pale au tunaisitisha kwa muda kwa sababu tayari tushapata gari yetu?
Hapana, Range nishaagiza, kwa hiyo itakuja na hii. Mi Harrier ndo gari ya ndoto yangu, unajua. Kwa hiyo ni gari ambayo nilikuwa nayo. Na hii hata Range unaweza ukaniona mara nyingi natembelea Harrier kuliko Range. Kwa sababu Harrier ndio gari ambayo naipenda na kuikubali. Na ndio maana hata nikafikia hatua ya kuitengeneza baada tu ya kuambiwa kuna mtu anaweza kuitengeneza gari yako na kurudi upya kabisa mpaka ambaye ni rider, wewe mwenyewe ukashangaa.
Ambaye ndio Rider.
Si unaelewa? Kwa hiyo nikaona okay, sasa kwa nini isiwe hivi? Nikaipeleka kwa sababu naikubali sana. Yeah.
Cha kwanza unachoenda kutazama kwenye hii gari baada ya kuwa iko hivi sasa hivi na baada ya tukio la ajali, kitu gani ambacho unatamani kukiona uone imekuwaje na kimetengenezwaje na kiko vipi kwa sasa hivi?
Natamani niendeshe tu. Natamani niendeshe tu. Yaani ninachokitamani niendeshe. Yaani kwanza kuiona yani nimekuwa surprise. Wewe imulike tu vizuri utanili.
Tajiri wa Burundi tena.
Tajiri wa Burundi ana baya. Yeah. Akifaa ozi.